Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni moja kati ya update ambayo nimeamua nikuletee uweze kujua nini kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania, na kubwa kuliko na kubwa zaidi ni kuhusiana na Clatous Chota Chama, kiungo mshambuliaji wa kimataifa ambaye anaitumikia klabu ya Young Africans. Tunamzungumzia Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, ambaye ameushangaza umma kwa kitendo alichokifanya, kwa sababu kinaonekana ni kitendo ambacho kimestua mashabiki wengi wa klabu ya Simba na Yanga kwa kitendo alichokifanya, kwa sababu hakikuwa kimekuwa cha kusitukiza kwa upande mwingine. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kuzungumziwa kunako klabu ya Simba hasa kurudi kwa Clatous Chota Chama. Inatajwa kwamba Clatous Chota Chama amefuta picha zote kunako IG yake Instagram, amefuta picha zake zote ambazo amevalia jezi ya Young Africans. Picha zote alizovalia jezi ya Young Africans amezifuta kunako IG ya Instagram, na kilichobaki ni picha ambazo amepiga na watu mashuhuri ambazo ndizo zilizosalia kunako ukurasa wake wa Instagram, kunako IG yake ya Instagram. Lakini vitu ambavyo vinazidi kuzungumziwa ni kwamba Clatous Chota Chama ameonekana kwamba hana furaha ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sababu amekuwa anakosa namba na ukiangalia kitu ambacho watu wamekuwa wakizungumzia sana ni ile situation ambayo ilifanyika katika game ya Singida Black Star kwamba Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama wanacheza namba moja na hivyo hawawezi wakaanza wote katika first 11 ya mwalimu kutokana na falsafa ya uchezaji wao kufanana. Kwa hiyo ili watumike wote ni lazima auwe mawinga ili wamba hawa waweze kukaa wote katika kikosi kimoja. Na tukiangalia katika mifumo ya makocha ambao wapo kunako klabu ya Young Africans, mara nyingi sana wamekuwa wakitumia mawinga ili kuanzisha mashambulizi, na tumeona kwa mtu kama Clement Mzize ambaye alikuwa ni center forward, lakini kwa sasa anatokea pembeni kama winga ambaye anacheza namba 11. Kitu ambacho kimekuwa kikiwapa matokeo zaidi sana kunako klabu ya Young Africans. Kwa hiyo situation ambayo ilitokea Stephane Aziz Ki alipokuwa akifunga ndoa na mke wake Hamisa Mobetto, watu walijua kabisa kunako game ya Singida Black Star ambayo Young Africans waliibuka na ushindi wa mabao mawili. Watu walijua kwamba game hiyo ataanza kunako first 11 ya mwalimu, ataanza Clatous Chota Chama kutokana na kwamba yeye hata kwenye harusi hakuwepo, alikuwa gym akifanya mazoezi na amefanya mazoezi ya nguvu kweli kweli, akiamini kwamba siku hiyo katika mechi hiyo atapata nafasi, lakini imekuwa sivyo. Nafasi amekuja kuipata kunako kipindi cha pili ambapo alitokea benchi, na hivyo kitu ambacho kidogo kiliwapa mshangao watu wengi kutokana na kwamba pia Clatous Chota Chama imekuwa na matukio mengi hivi karibuni. Clatous Chota Chama aliweza kuchora, aliweza kubandika stika katika mkono wake, stika ya tattoo ambayo ilikuwa inaonekana kama chula, kitu ambacho kimekuwa kikiongelewa sana kunako mitandao ya kijamii na mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakilaani vikali kitendo hiko ambacho Clatous Chota Chama alikifanya kunako siku za hivi karibuni. Lakini si hivyo tu, leo ameibuka na lingine tena, amefuta picha alizovalia jezi ya Young Africans kunako IG yake ya Instagram. Nini kinafuata? Na pia alinukuliwa akifanya mazungumzo na moja kati ya chombo cha habari hapa Tanzania kilimnukuu akisema kwamba akitoka Young Africans, klabu ambayo ameipa kipaumbele ni klabu ya Simba Sports Club, ambapo alizungumza kwamba ataipa kipaumbele ili kwamba akastaff pale, kwa sababu klabu ambayo imempa ufalme na klabu ambayo imemtambulisha katika soka la kulipwa zaidi bara Africa ni klabu ya Simba Sports Club, ambayo anaamini bado ana mapenzi nayo kunako karia yake ya soka hapa Tanzania. Kwa hiyo aliweza kuzungumza kwamba timu pekee ambayo ataanza kuipa umbele ikitokea ametoka kunako klabu ya Young Africans basi itakuwa ni klabu ya Simba Sports Club. Na usajili wa Clatous Chota Chama kuja kunako klabu ya Young Africans halikuwa ni pendekezo la kocha.
Naomba tu nikusanue kitu kimoja kwa wewe mwanafamilia ambaye ulikuwa hujui issue kama hii hapa ya Chama Clatous kuja kujiunga na klabu ya Young Africans. Clatous Chota Chama na Jonas Mkude kujiunga kunako klabu ya Young Africans hayakuwa mapendekezo ya mwalimu Sofa. Vitu ambavyo vilifanyika kwamba hawa wakajiunga na klabu ya Young Africans ni tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni siasa ya soka na kuwafanya watu wa karibu na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Kitu ambacho kilitokea hapa ni siasa za mpira na yalikuwa pia ni mapendekezo ya rais wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Engineer Said, ambaye aliweza kuzungumza kunako interview moja ambayo aliweza kuifanya na moja kati ya chombo cha habari hapa Tanzania. Aliweza kuzungumza kwamba katika usajili ambao ulikuwa unamuumiza vichwa kuliko sajili zote msimu uliokwisha kutamatika, basi ni usajili wa Clatous Chota Chama, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anawaza sana kumsajili na aje kunako klabu ya Young Africans. Lakini pia ujio wa Clatous Chota Chama haukuwa na mipango hasa kwa mwalimu aliyekuwepo kwa kipindi hicho Miguel Gamondi, ambaye alikuwa anakinoa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ujio wa Clatous Chota Chama kunako klabu ya Young Africans hayakuwa mapendekezo ya head coach aliyekuwa kipindi hicho, tunamzungumzia Miguel Angel Gamondi ambaye alikuwa anaifundisha klabu hiyo ya Young Africans, bali yalikuwa ni mapendekezo ya kiongozi wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Engineer Hersi Said, ambaye aliweza kufanya kila linalowezekana ili kunasa saini ya mchezaji huyu kama Clatous Chota Chama na Jonas Mkude, ambao pia wamekuwa hawana mwendelezo na wamekuwa hawapati namba kunako kikosi hiko cha Young Africans. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa na mimi nikasema nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu ya Young Africans, hasa kupitia kwa mchezaji wao huyu Clatous Chota Chama ambaye anatajwa kufuta picha zake kunako IG ya WhatsApp, IG ya Instagram, picha zote ambazo amevalia jezi ya Young Africans. Unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho ni cha kustua, na kama ameweza kufuta picha zake zote, nini kinatokea na nini kinafata? Atafanya nini tena mara baada ya kufuta picha hizi ambazo amevalia jezi ya Young Africans? Ikumbuke kwamba katika Instagram ya Young Africans, Instagram ya klabu ya Young Africans, picha za Clatous Chota Chama bado zipo kunako ukurasa huo, hazijafutwa kama jinsi ambavyo yeye ameweza kufuta kunako IG yake ya Instagram, katika page ya Young Africans katika Instagram yao. Lakini kitu alichokifanya Chama nafikiri kimeleta tofasiri na kimeleta gumzo sana kunako mitandao ya kijamii, hasa kwa watu ambao wanaifuatilia klabu hiyo ya Young Africans.